Na Mungu anasikiliza Baraka1 TV ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, 1 majira ya Afrika Mashariki, na ni muda ambao tunakwenda kusikia mitazamo mbalimbali ya wote ambao wako wanachangia kwa kuweza kutoa maoni yao ili wengine pia waweze kuyasikiliza. Nafikiri tumesikiza habari zetu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, ni jambo la maana sana. Big up kwa wote nyinyi wote ambao mko pamoja na sisi, na nafikiri ni hivyo. Ya twende tusikie.
Nilikuwa nataka kuomba tena kusema hivi na kumalizia, kwa sababu ya kuweka wa viongozi wenyewe wanashimamia kizalendo makundi ya wamajimaji washimame pia waanze kujipanga mapema nao waingie mubunge. Nilikuwa nataka niwaulize swali moja, kama hawa wenyewe wanajiita sijue Wanyamulenge na ni Wanyarwanda, sio Wagisaru, Wanyarugabo, sijue yule mwingine sio ni nani, ule mwingine sio ni nani ule, hata sitaki kusema hizo majina, mimi siwa sizitaki. Mbona walienda wakapenya wakaingia mpaka Kinshasa mpaka mbunge wakamata macheo, unajua ba étranger. Kifula nyinyi watoto wa inchi, Mungu napigania inchi. Nyinyi hamjui hiyo français, hamukusoma. Wazalendo wangapi wako napigania ile inchi na walisoma na wanajua français? Na ingine kitu moja, tusiwe complexe na lugha. Tusiwe complexe na lugha. Lugha ni bure sana. Haiko kusema lugha, haiko kusoma ndio inaongoza inchi. Hapana. Kuongoza inchi ni hekima kutoka kwa Mungu. Kuongoza inchi ni mtu kuwa na roho ya dhamiri na roho ya huruma. Kuongoza inchi si français. Kuongoza inchi si hekima ya hapa duniani. Kuongoza inchi ni mtu akuwa na hekima ya Mungu. Kwa maana mtu yule ambaye iko na hekima ya Mungu atakuwa na dhamiri safi, atakuwa na huruma na watu, atakuwa si mtu wa kukandamiza watu, atakuwa si mtu ambaye ako na face to face watu. Hapana. Angalia kama hawa Wanyarwanda wote waliingia huko muma ministere, walishika sijui hawa wanani wote wa Gisaru, sio wanani wale wote Wanyarwanda. Kitu gani wamewafanyia huku Sud Kivu? Kamerhe aishafanya nini huku Sud Kivu? Kamerhe kwanza ule akweka hata Kongole. Hata kama hawa wa Mushi wanakuwa nasema Kamerhe, oh ni Mushi wetu, Mushi wa wapi huyo? Si ni ba étranger tu bale wote. Ba Rwanda bale wote. Ndugu zangu, acha tu niwaambie ukweli. Kama tuko na sufriri Mkongo saa hizi hapa kwa sababu ya ba étranger ambao walijiinfiltre kwetu, ni ba étranger ndio wenyewe wako na tufere sufriri hivi. Juu mtu mwenye kabisa kama ni Congolais pire hawezi faire souffrir wa ndugu zake hivi na kukubali wa ndugu zake waendelee kuwa nakufa hivi. Ba étranger wenyewe walijiinfiltre wakaingia kila mahali, kila departement yote. Mu magouvernement waliingia, mu armée waliingia, ndio wenyewe wako na tufaire souffrir mpaka saa hii. Waliingia mu parlement, ndio wenyewe wako na tufaire souffrir mpaka saa hii. Waliingia muma departement mingi sana. So mimi nilikuwa naomba kuweka wandugu zetu moyo, waamke, manda ya Tshisekedi wajitoe. Muwazalendo kuna wasomi wengi, mwao wa majimaji hawa wako na shika bunduki, muna wasomi na mutu no siwahi kuwa complexe juu ya kutokujua français, hakuna. Kwani huyu nani mwenyewe mlikuwa mnatandikia vikwembe Bukavu, mtoto wetu, mtoto wetu, sio kama ni kabila huyu.
Huyu bumbafu mjinga moja hivi aliingia pale yako aje, hata francais alikuwa ajui. Aliingia kama villageois moja hivi mwenye kabisa, villageois kabisa. Lakini saa hii villageois hata francais wenye walimfunza francais ni bakongole wenye walikuwa manipule na yeye ndio wenye walimfunza francais. Mobutu alikuwa anajua francais. Mobutu alikuwa anafanya cours d'histoire ya francais. Ndugu zangu wazalendo, ndugu zangu za kabila zote za kimajimaji, wenyewe wako mkimajimaji, muamuke, mfungue macho, usiwe complexe aseme juu haujui lugha. Jivunie ile lugha yako, uko nasema Kiswahili, mtu ata kuinterprete. Wakati yenye Bibi Takwira alikuja pale, salipata mtu wa kumuinterprete Kiswahili, mbona alisema francais? Sa anajua Kiswahili, alisema francais juu watu wote wasikie, dunia yote isikie. Na wewe hivyo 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 ukisema Kiswahili hautakosa mtu wa kukuinterprete, kwa maana wewe ni mheshimiwa. Utapata mtu wa kukuinterprete Kifaransa, utapata mtu wa kukuinterprete Anglais, utapata mtu wa kukuinterprete lugha yote utasema. Hata ukisema diskuru yako mkibembe, hautakosa mtu ataiinterprete mkifaransa ama mkiingereza. Ukisema diskuru yako hata mkifulero, mkibembe, mkirega, sijue mukishi, itakuwa interprete juu wewe ni mheshimiwa. Ndugu zangu, nawaomba musiwe complexe juu ya lugha. Haiko lugha inaongoza nchi, haiko lugha inafanya nchi iongoke. Hakuna kuongoza nchi mtu awe na dhamiri, awe na utu wema, awe na hekima kutoka kwa Mungu. Kwa maana wale ambao wako na tufaire souffrir ni wale wenyewe wako na mafrancais mingi mkinywa, wale ambao wanaweza sema aseti walisoma sana, ndio wenyewe wako na tufaire souffrir mkongo, ndio wenyewe wako na magroupe arme, ndio wenyewe wako nataka damu za watu zimwangike. Ni wale watu ambao wamesoma. Angalia sasa akili yao, sasa akili yao tu wote iko na watuma tu waingie muki rebellion, na ni watu walisoma na wako na mafrancais. Mi kusoma haikwake nanitisha. Kwa ndugu zangu, msiwe na aibu aseme au kusoma au tapostile postile, hata kama au kusoma. Watu wanahitaji, population inahitaji watu ambao watawajulia masilaha zao. Kama unajua mahali ulitoka na walikuchagua, kama hakuna maji weka maji, kama hakuna kura wawekee kura. Angalia wadepite wangapi wako huko wenyewe, sio hawa wa Kinyarwanda hawa wa Gisaru, sio nini walishafanya nini Uvira? Mabarabara hakuna, Bubembe kule kote mabarabara hakuna, huko barabara zimeharibika, hata kura ovyo. Walifanya nini? Hakuna. Lakini wakati ambapo wewe utachaguliwa, hata kama haujui Kifaransa, kile kitu kenye utakuwa unafanyia population itakuchagua tena kwa sababu ya matendo yako. Ni matendo ndio population inakuwa nataka. Population haitaki kusikia ma français, ma anglais, hii bure kabisa. Kwa maana wale wenyewe wako wanatuangusha mkongo ni hawa wenyewe kusema maruga za français. Ninawamusha ndugu zangu wa majimaji, muko ndani yenu mnajua ma français, muko ndani yenu mnajua hizo ma anglais, muko ndani yenu mulisoma. Hata kama haukusoma, amuka utapostile postile, mupostile na nyinyi mkuwa mangazi za juu, mujue masilaha tu za watu. Kama wanani wageni wako na kuja na wanaenda ngazi za juu, kifula nyinyi wenyewe mko napigania nchi, ni tunataka mujitoze na nyinyi mupostile. Usiwe complexe aseme juu aujue français bure. Wenye sasa wako natuangamiza naye watu wa kusema mabifaransa mingi na wana akili. Hawana akili. Msifikirie kama kusoma inaongeza mtu akili, inaongeza mtu ujinga. Kusoma haipatie mtu akili hata kidogo. Kusoma inapatia mtu uharibifu. Ndio wenyewe wako wanaharibisha Kongo ni wasomi.
Mafrançais mingi kabisa, mafrançais mingi, lakini akili hakuna. Afadhali uongozwe na mtu mwenyewe ajua hata français akusoma, atakuwa na huruma ya wale watu wa chini. Lakini hao wote wenyewe wako napita, wanajua mafrançais, hawajali, wanajali matumbu zao, wanajenga manyumba mingi. Mtu anaingia Kongo saa hii presida, masalere wako napata nyingi sana, masalere wako napata nyingi sana, watu wanaendelea kuteseka Kongo. So presida mwenyewe anaingia Mkongo sasa hivi anakuwa millionaire, billionaire, trillionaire. Make wote wanataka tu matumbu zao, wanajenga manyumba mabulaya, wananunua manyumba mabulaya nini, wako na mashimo za maoro Mkongo, wanajenga manyumba za kifahari, mahoteli, magorofa ndefu ndefu. Musiwe na aibu waseme amkusoma. Postile viongozi wa kimajimaji, postile. Matendo ya mtu njo inampitishaka. Wakati utakao unajua peple anahitaji nini, unafanya. Peple inalia hiki, haina kura, unafanya. Peple inahitaji bridge, kilalo, unaifanya. Peple inahitaji hivi barabara hakuna, unafanya. Peple inahitaji maji, unawawekea. Peple inahitaji masomo, unawawekea. Peple inahitaji hospitali, unawafanyia. Hakuna kitu kenye population inakuwa nataka vitu kama hizo na kuwarahisisha maisha iwe rahisi na wapate kile kitu kenye wanataka, waone maisha iko rahisi. Ndio peple inataka. Peple haitaki viongozi ambao wako wa egoist, walafi, hakuna. Na huo ndio leader mzuri mwenye anajali kwanza wengine, yeye anajiacha. Huyo ndio leader mzuri. Kuongoza nchi si kusoma, kuongoza nchi si ya mafrançais. Msiogope kupostile wa viongozi wa kizalendo, hata wale wengine wako chini, msiogope kupostile. Si tu kuvaa maveste, mupostile na nyinyi. Tunawatakia hizo na mtachaguliwa sana. Na wakati ambapo mutawapostile, museme jina yenu na nyinyi mulikuwa mnafanya nini Mkongo. Sema mimi nilikuwa mai mai na mimi napostile hivi, mtachaguliwa. Haiko Kifaransa kinafanya mtu apite masomo, uongo. Msiogope kupostile, tunataka tuwaone ngazi za juu.
Baraka TV.
Asanteni.
Nasema jambo, mimi ni Leona Shangalume, niko mzaliwa wa Bukavu, nikiishi Uvira, naishi Uvira. Sasa hali inayotembea katika nchi yetu baba, tunapata boga sana, lakini naiwa kama nakuita kwa hii mtandao kusudi wewe utaiwa ngisi ya kutembeza maneno na kushauria ndugu zetu ambao wanaotusaidia kwa mapigano, wazalendo wa FARDC na ndugu zetu Warundi, wafanye angalisho sana, maana maneno yanatembea tembea mtaani kwa uficho uficho mengi sana. M23 wanakania kuangukia Uvira, wanakania kuangukia Uvira pasipo kwa maficho maficho, na hivi nawaza maficho haziwezi kosa kabisa, lakini wajikaze kufanya ulinzi sana. Yawezekana wanaweza kuwa wako katika front, katika uwanja wa mapigano kule Muplene. Kwanza nasikia hawayafika hata kukilalo, lakini sikia Kolomboka anatuambia sema kwa kilalo, lakini pale pale alikuwa anasema napata mtu anatoka Bukavu alikuya kwenye njia ya Rwanda akafika Kongo akasema kama M23 ndio Kamanyola mpaka Katokota, na hivi wakamata mamoto ndo ziliwafikisha Uvira mwa hii saa ya 18h30. Sawa sawa baba, huku Uvira kuna maneno hawa ndugu Watusi ambao tuko nao wanazungumza na wenzao walio katika Walio Bukavu, walio Goma wanajipanga sawasawa ngisi ya kusubiri bandugu zao wapate kufika. Hayo yote wanazungumuza kabisa wakijigamba vizuri sana, lakini kwa uficho uficho, na sisi tunaona kama tuko salama. Ijapo tuko na wazalendo wanazunguka wengi, FARDC inazunguka wengi, wanafanya mchakata huko na huko, lakini yale maneno yanakera, yanakera. Bale bale wenye bako kule banazungumza na bandugu zao wenye tuko nabo hapa, na bandugu zao wenye bako huko mwo plateau, banajipanga ngisi ya kuja kutupiga hapa. Jiulize sasa maisha ya FARDC, basoda bengi bako hapa, bale wazalendo wenye tuko nabo hapa, kama wale wanaangukia hapa, imagine watakuwa wapi? Wale watu watakwenda wapi? Na sisi raia tutakuwa wageni wa nani? Ambao tunaotegemea wazalendo, ambao tunaotegemea FARDC nyingali pamoja na wazalendo, tutakuwa wageni wa nani? Ndio maana waveye sana baba, uweze kuwashauria mwenyinyi wa journaliste, mna ngisi ya kusema kutuzidia, mnasema vizuri zaidi kutengeneza maneno. Akisanti baba, akisanti. Mimi ni wako Mkongomani mzaliwa Bukavu, niko hapa Uvira kubibaraki.
Halo, halo, ndugu Rajabu Kabonga, habari ya asubuhi huko, maamka salama.
Asante.
Mimi huwa nashukuru Mungu sana wakati ninaposikia sauti yako, na uendelee hivyo hivyo kuhimiza watu na kufungua watu akili vile mtusi alivyo. Kuna jambo umegusia na unaligusia mara nyingi kuhusu Uganda na Rwanda. Kuna rafiki yangu iko kule Ituri, ni wa nyumbani Butembo. Siku moja aliniambia, bwana, mimi nisharudia huku Mwituri, alikuwa analima huku shamba ya kakao. Akasema Ituri kuisha kuwa bien, manake ba Uganda bashatulinda vizuri sana vizuri sana tena, afadhali wa Rwanda wa Uganda wakuye kabisa watusaidie. Sikunyamaza pale pale, nikamwambia utanisamehe kwa kukuita mjinga na uchunguze sana, lakini unisamehe kukuita mjinga, sababu wakati umesema wale Waganda wako nalinda tangu wafike huko, hakuna hata mtu mmoja ameuliwa huko, hata wako nalala milango zikiwa wazi. Nikamwambia muache kukua distraite, muache kukua distrait. Hey. Unajua panyapuliza? Wajua panyapuliza wewe ndugu yangu? Wale Wagande wasiwadistrere. Uganda na Rwanda ni kitu kimoja, na vile unasema wako namaliza mwezi, wanaingia kabisa, wanaenda majeshi wanaingia patrui ya mwezi, wengine wanaenda mwezi, wanakombolana, wako naingia msitu ya Ituri mwezi mzima. Usifikiri wale wako narudi, wale wenye wako naingia kule wako nabakia huko. Mulishaingiliwa na hamujui. Mtuulize sisi wenye tunaishi mumapei etranger. Ndugu yangu Rajabu, mimi nakuambia tuko na hatari kubwa sana. Mimi niko na shangaa sana guvernema yetu, niko na shangaa sana tena sana. Mimi niko najiuliza, wacha saa hii depuis M23 ilikamata Bunagana imeisha miaka mingapi?
Walinyamaza, rais alinyamaza kabisa. Kama ni watoto wake ndio wameingia hapo, akasema hao ni watoto wangu, wacha wakae hapo, ni shamba lao. Tufungue macho pia, tufungue macho. Hii nchi yetu iko na uji, inauzwa tukiona live. Mie niko na regret, roho yangu mi nalumaka sana, inalumaka sana. Mi nakuambia, mi naweza niko huku mpeye étranger pardon, lakini kichwa yangu iko nauma sana. Mimi nakufataka kila siku, mimi nakufataka kila siku, kila siku mimi nakufata. Kichwa yangu inauma sana, nasikia uchungu kuhusu pays yetu. Watu wanauliwa, watu wananyanyaswa na gouvernement na nyamaza tu hivi kama haina namna ya kuweza kukomboa nchi. Eske raisi akiamua akomboe pays ile barebelles wamekamata, haiwezi pita hata 2 jours. Basi mie niko na regret sana, niko na regret sana basi, lakini kitu yenye najua na niko nafata maactes zenye Amuri Yakutumba ako anafanya, ninakuambia kaka Rajabu, huyu mtu wetu Amuri Yakutumba, Mungu atamtumia kiwango cha ajabu, hata wazungu watashangaa. Na sisi tunapiganaka huku na maombi peke yake. Sisi tunapiganaka na maombi, hatupiganaki na pesa wala chochote, maombi tu. Na vile Yakutumba ako nasema Mungu atatusaidia, na Mungu atatusaidia kweli, kwa sababu mimi sikufichi, mimi nimeonyeshwa maono mara nyingi sana. Hii vita ya Kongo ni Mungu ndo atamaliza. Mimi nilionyeshwa vile inatakikana nifikie Tshisekedi. Sasa mimi nilivyoona nikasema basi sasa hii Tshisekedi nitamfikia namna gani? Mimi mtu bure, hata na ticket ya kutoka huku kufika Kinshasa siwezi pata. Kweli mi naishi huku lakini basi niko tu refugee. Sasa ati nionane na Tshisekedi nimwambie 1 2 3, nitaanjaje? Nikajaribu kupita mbakubwa ya Sebeka penye mimi najuana nao juu nilitoka Kongo niko Musebeka, vikashindikana, hakunirépondre kata mwenye nilielezeaka ile nani. Okay, ambassadeur wetu wa huku su ambassadeur mwenye iko huku, hapana titulaire mwenye iko Nairobi. Nikamweleza naye hakunirépondraka. Sasa ni maombi, ni maombi ndugu yangu Rajabu, Mungu atapigana ile vita. Mimi nasoma Biblia sana. Ninavyosoma Biblia, Mungu alifanya moyo wa Farao uwe mgumu ili aone vile anajipatia utukufu. Pardon. Mungu hasaidiwagi, hasaidiwi. Mungu anajifanyia utukufu mwenyewe. Na sasa muache ile Banyarwanda venye viko naenda Kongo, kwanza muache baingie wengi wengi, lakini gizi viko naingia, wakirudi wengi kwa mille, wakirudi wengi wanaweza rudi kama 20 sur 1000.
kwa utukufu wa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sababu gani wanatuchokoza? Hatuna roho mbaya na wao, na hatuna nia mbaya na wao, na hatuwachukii. Tumeishi na hao wanajiita Wanyamulenge miaka mingapi? Se unyama wao, upumbavu wao ndio unafanya ifike kwa hii nivo. Alafu ingine faiblesse yenye iko mserikali yetu ya Kongo, kwa nini wanakuwa naingiza watu wa nje, wanawapatia vyeo kubwa kubwa mu gouvernement, aplisi wanawapatia vyeo mu FARDC. Nao wakomae anduka watumie akili. Huwezi kuwa na mfanyakazi alafu anje mwambie aende kuwa anatandika kitanda kama nani? Hapana. Ukiwa mwanamke unakuwa natuma mfanyakazi yako msichana akuwe natandika kitanda, apelekee bwanako ambaye mudushe, akuwe namupikia. Unapeana nyumba mama, unapeana madaraka, huyu atakupokonya madaraka. Ndio ilivyo Kongo. Tumejiachilia sana, tumejisahau. Munyarwanda gizi uko nasema mahali popote alipo, Australia, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Amerika, popote pale alipo, wanakusanyika kila siku na wanafanya michango ya pesa ya kununua bunduki ya kupigana na Kongo. Kuna bunduki zilipita hapa kutoka ngambo hata zinaenda Rwanda. Marafiki zangu wengi ndio walipeleka hizo. Niliona mmoja, kwani hizi vitu mnapeleka wapi? Twapeleka Rwanda. Nikamwambia ndugu yangu, ni vile kazi tu ni kazi, lakini hizi bunduki mnatuletea mnapeleka Rwanda, hizi ndio zinaenda pigana na Kongo. Akasema hiyo ni kweli yenye unaongea, sababu hata tunaambiwa tuende haraka tusilale kabisa. Maavio de guerre, maavio zenye ziko na nazunguka Kongo za M23 wametoa wapi ndege? Haya, Kagame nakataa, yeye haiko napeleka vifaa yake Kongo. Wale wa M23 wametoa hizo vifaa wapi? Kama si Kagame ndio anawaletea na Museveni, wamevitoa wapi? Wametoa wapi? Situjiulize, tutumie akili pia. Wanasema ni Wakongomani, ndio wanaongozwa na Wakongomani wajinga. Na ule Nangaa, mimi nasema kila siku mahali napita, ule Nangaa ni maiti yenye iko hai, ule Nangaa. Na utakuja kuniambia siku moja, anajua mtusi vibaya. Ukifanya operation na mtusi, jua utageukwa sekunde na yeye ndio atakuua. Na huyo huyo Kanambe, mie niko na regrete gouvernement ya Kongo. Kwa nini asisitakiwe? Kanambe si Mkongomani, hata si kabila. Kwa nini anajipatia jina ya kabila? Hiyo jina kwa sheria na haki, constitution ya pays inatakikana ashikwe, afungwe. Ni mtoto wa kabila wapi? Kanambe ni Mkongomani kutoka wapi? Asili yake ni wapi? Mi najua asili yangu na watoto wangu tuko nao huku, nawaambia asili yenu ni mahali fulani. Kwao ni wapi? Huyo Kanambe kwao ni wapi? Ingekuwa Mkongomani huyu Kanambe wakati alikuwa rais, si yeye ndo alikuwa anaua wazalendo wakubwa wa wazalendo mudo huu wa Butembo, Lolwako, ameua wazalendo wengi. Huyu Kanambe anaoita Kinshasa, wakitoka Kinshasa hawezi maliza desemen. Mnataka niambia hata sasa huyu ni Mkongomani? Unapata mgerie alafu namuua, Mwenye aliua General Mayele ni nani? Ni nani kama si Kanambe?
Kumbuka pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na husiana na Baraka1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2 ili kuwa napata matukio yetu kila kukicha. Big up sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki kwa pamoja na Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Mengine zaidi tuone majira ya saa 12 asubuhi kwa habari zingine za moto, ikiwa ni tarehe 30 za mwezi wa 3 2025.